Siku ya leo ninakwenda kufundisha ujumbe ambao unasema wema wa Bwana, au unaweza ukaandika kuona wema wa Bwana. Na ujumbe wetu unatoka kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 27 na ule mstari wa 13. Zaburi 27 na ule mstari wa 13. Kuna kitu muhimu sana pale Daudi anakiongea. Nitasoma moja kwa moja. Anasema, ninaamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ninarudia tena, anasema naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Zaburi 27:13. Na huo ndio ujumbe. Leo nina ujumbe mfupi sana, lakini naamini utakuwa baraka sana kwenye maisha yako. Naamini utakuvusha, naamini utakusogeza au utakupeleka upande wa pili huu ujumbe. Hamna kitu Mungu anakiachilia au anakisema kinakuja kwa bahati mbaya. Kila jambo ambalo Mungu analisema linakuja kwa makusudi. Nilikwambia kwamba kila kitu Mungu anachokiruhusu ukisikia kwenye masikio yako, haujakisikia kwa bahati mbaya, ila umekisikia kwa makusudi. Maana yake kuna jambo muhimu sana Mungu ametaka ulisikie kutoka kwenye huo ujumbe. Sasa katika hii Zaburi ambayo tumesoma, ukianzia kwenye ile 27 kule mwanzoni, 27 1 2 3, Daudi anaanza kusema pale, Bwana ni nuru yangu, Ukija mbili pale anasema watenda mabaya waliponikaribia ili walile nyama yangu, watesi na maadui zangu. Ukija tatu pale anasema jeshi lijapojipanga ili kupigana na mimi, lakini moyo wangu hautaogopa. Kuna mazingira fulani hivi Daudi alikuwa anayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba unielewe sana hapa. Kuna mazingira fulani Daudi alikuwa anayapitia. Kuna kipindi fulani kigumu sana ambacho Daudi alikuwa anakipitia wakati huu. Inaonekana hichi kilikuwa ni kipindi ambapo maadui wamesimama kinyume naye, watesi wamesimama kinyume naye, kila mtu amesimama kinyume naye, wakitaka kumwangamiza, wakitaka kuangamiza roho yake. Kwa hiyo ni wakati fulani ambao ni mgumu sana. Ukisoma kwenye Zaburi 27 hiyo 1 2 3 4 5 mpaka kufikia kwenye ile 12, wakati mgumu sana Daudi alikuwa anaupitia. Kipindi kigumu sana ambacho David alikuwa anakipitia. Sasa ujumbe wangu mimi upo kwenye ile Zaburi 27:13 kama tulivyosoma. Anasema, lakini naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nimekwambia kwamba ujumbe wangu ni wema wa Bwana au kuona wema wa Bwana. Wakati ninaisoma Zaburi, kuna vitu Mungu akawa anifundisha, kuna vitu Roho Mtakatifu akawa anifundisha, pamoja na changamoto zote ambazo Daudi alikuwa anazipitia, kuanzia katika ule mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, mstari wa nne, mstari wa tano, pamoja na changamoto zote ambazo Daudi alikuwa anazipitia, pamoja na kipindi kigumu ambacho Daudi alikuwa anakipitia, pamoja na wakati ambao ulikuwa wakati mgumu sana, wakati wa matisho kwake ambao Daudi alikuwa anaupitia. Lakini napenda katika ule mstari wa 13 Daudi anakuja kuconclude, anakuja kutoa jibu la moyo wake. Anasema, lakini ninaamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Yaani pamoja na magumu ambayo alikuwa anapitia, pamoja na changamoto ambazo alikuwa anapitia, pamoja na watesi wameinuka, pamoja na maadui wameinuka ili wa ile nyama yake, wametega na mitego. Anasema jeshi lijapoinuka ili kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa, kwa sababu Bwana yu pamoja na mimi. Anakuja kusema kwenye ile Zaburi 27:13, anasema lakini naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hii maana yake ni nini? Daudi ya kuangalia maadui, Daudi ya kuangalia watesi, Daudi ya kuangalia kundi kubwa lililokuwa kinyume naye lililomzunguka, akuangalia hivyo. Daudi ya kuangalia ule wakati mgumu uliomzunguka. Daudi jambo moja alilokuwa anajua ni kwamba hata kama kuna maadui, hata kama kuna watesi, hata kama ni hali ngumu, hata kama wamesimama kinyume na mimi, hata kama, lakini jambo moja ninalijua ni kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Come on, come on. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Aangalie yale magumu, hawaangalii wale maadui, haangalii kile kipindi kigumu. Anachoona mbele yake, anauona wema wa Bwana. Kwenye kipindi kigumu kama hicho, kwenye nyakati ngumu kama hizo, kwenye wakati wa matisho, kwenye wakati wa hofu kama huo, Daudi haioni hofu, Daudi haoni magumu, Daudi haoni changamoto. Jicho lake la ndani linafunguliwa, anauona wema wa Bwana. Anasema Lakini ninaamini nitauona wema wa Bwana, nitauona wema wa Bwana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kweli magumu yapo, ni kweli changamoto zipo, ni kweli watesi wapo, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli wamesimama kinyume na mimi, lakini mimi destination yangu sio maadui. Mimi destination yangu ni kuona wema wa Bwana. Mimi destination yangu ni kuona wema wa Mungu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wakati mgumu kama huo, Daudi haoni mambo magumu. Katika nyakati za kutisha kama hizo, Daudi haoni matisho. Anachoona mbele yake ni wema wa Bwana. Anasema, lakini ninaamini nitauona wema wa Bwana, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Daudi jicho lake linaona wema wa Bwana. Daudi jicho lake linaona wema wa Bwana. Halioni matisho, no, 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 no. Halioni maadui, halioni watesi, linaona wema wa Bwana. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Sijui unapitia kwenye kipindi gani, sijui unapitia kwenye hali gani, sijui unapitia kwenye wakati gani. Inawezekana unapitia kwenye wakati mgumu kama wa Daudi. Inawezekana unapitia kwenye kipindi kigumu sana, kila mtu amesimama kinyume na wewe, unaona vitu haviendi kabisa, unaona maadui wameinuka. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, usione maadui, usione watesi, usione vita, ona wema wa Bwana. Piga piga kifua, sema naamini katika haya magumu ambayo yamenizunguka, katika huu wakati mgumu ulionizunguka, katika mazingira haya magumu yalionizunguka, lakini bado naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. My Jesus, my Jesus. Kuna mtu anaelewa hapa? Kuna mtu anaelewa hapa? Naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Focus ya Daudi haikuwa katika magumu. Focus ya Daudi haikuwa katika maadui waliomzunguka. Focus ya Daudi haikuwa katika watesi. Focus ya Daudi ilikuwa katika wema wa Bwana. Alikuwa anautazamia wema wa Bwana, wema wa Bwana. Nisikie nikwambie kitu kimoja. Mara nyingine magumu yanapokuja, unapoanza kuiangalia magumu, unapoteza focus. Unapoteza pale mahali ambapo Bwana alikwambia atakupeleka. Unapoteza ile direction ambapo Mungu alikwambia atakupeleka. Badala yake unaanza kuiangalia magumu, badala yake unaanza kuangalia maadui, badala yake unaanza kuangalia watesi. Nimekuja kukuambia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwaka huu hata kama magumu yatainuka, target yako isiwe magumu, target yako isiwe watesi, target yako isiwe kipindi hicho kigumu unachokiona. Target yako iwe wema wa Bwana ulio mbele yako. Kuna wema fulani Mungu ameuahidi mbele yako, kuna mambo fulani mazuri Mungu ameahidi mbele yako. Target yako iwe katika hayo, target yako iwe katika wema wa Bwana, target yako iwe katika ukuu wa Bwana. Sasa nikwambie kitu kimoja, tunapokuwa katika safari ya kwenda kwenye destiny zetu, hapa katikati lazima kuna vita vinainuka, hapa katikati lazima kuna changamoto zinainuka, hapa katikati kuna muda watesi wanainuka. Kazi yao ni kutupotezea focus, kazi yao ni kutupotezea direction. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, usiangalie watesi 2021, usiangalie maadui, usiangalie magumu yaliyokuzunguka, usiangalie nani wa kumlaumu, usiangalie, usiangalie. Angalia wema wa Bwana, angalia wema wa Bwana. Target yako iwe wema wa Bwana, focus yako iwe wema wa Bwana. Hata kama watesi 1000 wamekuzunguka, hata kama adui 100 amekuzunguka, target yako isiwe adui, focus yako isiwe watesi, focus na target yako iwe wema wa Bwana. Sema naamini nitauona wema wa Bwana. Hata kama unapitia kwenye kipindi kigumu sana, hata kama mtaji umefilisika, hata kama biashara yako haiendi vizuri, hata kama familia yako haiendi vizuri, hata kama mke wako au mume wako anasumbua, usiangalie mke wala mume, ila angalia wema wa Bwana. Sema mimi ninachojua, najua nitauona wema wa Bwana. Mimi ninachojua, najua nitauona ukuu wa Bwana. Mimi ninachojua, najua iko njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa.
Watu wengi sana wameshindwa kufika pale mahali ambapo Mungu alitaka wafike, kwa sababu badala ya kufocus na pale mahali ambapo Mungu aliwaambia atawapeleka, wao wameanza kufocus na matatizo, wao wameanza kufocus na maadui, wao wameanza kufocus na mashida. No, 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 no. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi mazingira yakoje, kaa sema naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hilo ndilo jambo muhimu sana, jambo muhimu sana, jambo muhimu sana. Ukiangalia mbele yako unaona nini? Unaona jambo gani? Inawezekana kweli mbele yako hawana maadui, inawezekana kweli mbele yako hawana watesi, inawezekana kweli ukawa unapitia kwenye hali ngumu sana, inawezekana kweli ukawa upo katika nyakati za matisho. Usiangalie hizo nyakati, usiangalie au maadui. Angalia wema wa Bwana, angalia wema wa Bwana, angalia wema wa Bwana. Daudi anasema katika hayo yote ninaamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Kitu ambacho shetani hapendi mara nyingi tukione ni kuona wema wa Bwana. Na ndio mara nyingi sana anatutazamisha matatizo, anatutazamisha shida, anatutazamisha maadui, anatutazamisha nyakati ngumu sana, kwa sababu anajua tukiuona wema wa Bwana na tukafocus kwenye wema wa Bwana, hakuna jambo litashindikana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema naamini, ni kweli jeshi limejipanga kupigana na sisi. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli umepanga vita kupigana na mimi. Anasema lakini katika yote naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. 2021 unaona nini? Unaona vitu gani? Ukiangalia mbele yako unaona nini? Unaona maadui au unaona wema wa Bwana? Unaona kushindwa au unaona wema wa Bwana? Unaona kufeli au unaona wema wa Bwana? Wewe unaona nini? Au mara zote unaona tu mambo magumu? Unaona nyakati ngumu? Kuna mtu kila akikaa analalamika, kila akikaa ananungunika, haoni chochote. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, geuza namna ya kuona kwako. Sema naamini nitauona wema wa Bwana. Naamini. Haijalishi mazingira ya sasa yakoje, lakini ninachojua naamini nitauona wema wa Bwana katika nchi walio hai. Nataka nimtie moyo mtu mmoja mahali hapa. Mazingira ya sasa, hali ya sasa unayopitia, kipindi cha sasa unachokiona kwenye maisha yako hakitafsiri kesho yako. Watu wengine wamedefine kesho yao kwa sababu tu ya leo yao, kwa sababu tu ya leo yao sio nzuri sana, kwa sababu ya kipindi unachokipitia sio kizuri sana, kwa sababu tu ya mazingira ambayo wapo leo sio mazuri sana, basi wamejikuta wakidefine kesho yao. Wanaona kabisa mbele kufeli, wanaona mbele hakuna njia, wanaona mbele hakuna mpenyo, wanaona mbele giza. Nimekuja kukuambia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, leo yako haitafsiri kesho yako. Inawezekana leo kweli ukawa nothing, inawezekana leo kweli ukawa mtu wa kawaida, inawezekana leo kweli kuna mateso, inawezekana leo kweli kuna huzuni, inawezekana kweli leo hali ya familia sio nzuri sana, inawezekana leo kweli hali ya masomo sio nzuri sana, inawezekana kweli leo hali ya wazazi wako sio nzuri sana, inawezekana kweli leo hali ya uchumi wako sio nzuri sana, lakini haimaanishi hali ya sasa kwamba inatafsiri kesho yako. Lakini haimaanishi kwamba ndivyo kesho yako itavyokuwepo. No, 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 no. Biblia inasema Mungu hututoa utukufu hata utukufu. Kuna hali fulani unapitia leo, sikiliza nikwambie kitu kimoja, hali hiyo ndiyo inakupeleka kwenye utukufu mwingine. Baada ya utukufu huo kuna utukufu mwingine. Baada ya utukufu huo mwingine kuna utukufu mwingine. Kwa hiyo usiconclude maisha yako kwa kujiangalia leo. No, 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 no. Leo yako haitafsiri kesho yako. No, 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 no. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini leo yako haitafsiri kesho yako. Kila siku tembea neno neno. Ni kweli leo watu wanakucheka, ni kweli leo watu wanakudharau, ni kweli leo watu wanakudhihaki, ni kweli leo watu wanakubeza, lakini nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, leo yako haitafsiri kesho yako. Leo wanakuona una kitu, lakini kesho utakuwa na kitu. Leo wanakuona wewe sio maana, lakini kesho utakuwa na maana sana kwao. Leo wanakudharau, kesho watakuheshimu.
Leo wanakuona mtu wa kawaida, kesho watakuona mtu ambaye umebarikiwa sana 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 sana. Inategemeana sana unaona nini. Nimekuja kukwambia kwamba amini, utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Jicho lako linaona nini? Macho yako yanaona nini? Ona wema wa Bwana, ona wema wa Bwana. Usiangalie hicho kipindi unachokipitia, usiangalie huo wakati unaopitia, usiangalie hayo mazingira unayopitia, angalia wema wa Bwana. Daudi.